Ama kwa hakika, swala la madaraka ni tamu. Katika hali ambayo haikutarajiwa na wengi, hatimaye rais aliyeongoza taifa la Cameroon kwa miaka 43 hatimaye ametangaza nia ya kuwania nafasi hiyo, ambapo kwa sasa ana umri wa miaka 92. Hii ni TriGen Media. Mimi ni Samuel Viknes Andrew. Rais huyo wa Cameroon, Paul Biya, ametajwa kuwa kiongozi mzee zaidi duniani na ametangaza kugombea tena katika uchaguzi mkuu wa taifa hilo wa Oktoba 12. Anagombea muhula wa 8 kwa sasa, ambapo azima yake hiyo ameitangaza kupitia mitandao ya kijamii, akisisitiza kwamba uamuzi wake unatokana na simu nyingi za kusisitiza kutoka mikoa 10 ya nchi hiyo na zile za kutoka uhaibuni kumtaka agombee. "Mimi ni mgombea uchaguzi wa urais wa Oktoba 12," alitangaza. "Uwe na uhakika kwamba azimio langu la kukuhudumia linalingana na changamoto kubwa zinazotukabili," aliongeza. Hata utawala wake uliodumu kwa miaka 43 umeandamwa na ukosoaji mkubwa, huku wengi wakiuelezea kwamba umegubikwa na ufisadi, ubadhirifu, utawala mbaya na kushindwa kwa utawala wake kukabiliana na changamoto za usalama nchini humo. Iwapo Paul Biya atapata nafasi hii ya urais safari hii kwa muhula mwingine wa miaka 7, atakuwa amepungukiwa mwaka mmoja tu kutimiza umri wa karne moja. Kabla ya uamuzi wake, kumekuwa na shinikizo kutoka ndani na nje ya taifa hilo la Kameruni wakimtaka akae kando katika mbio za urais. Swala la ukomo madaraka limekuwa ni gumu kutimizwa na viongozi wengi wa Afrika, ambapo wengine hulazimika kupindisha katiba ili kuweza kuhakikisha wanaendelea kuwepo madarakani. Hii ni TriGen Media. Mimi ni Samuel Viknes Andrew.